Serikali na washirika wa maendeleo wamekubaliana kuunda kikosi kazi kitakachoangazia uchukuzi wa fedha za wafadhili zilizotengwa katika mipango mbalimbali nchini. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kwamba kubuniwa kwa jopo kazi hilo ni sehemu ya hatua zinazochukuliwa na serikali ili kuimarisha ushirikiano na washirika wa maendeleo na kuharakisha ukuaji wa kijamii na kiuchumi.
And how are these projects distributed? We have 44 projects within the World Bank worth 1 trillion, and that constitutes 42% of the entire portfolio of 2.6 trillion. Asia and Pacific follow with 41 projects of 548 billion, constituting a share of 21%. For Europe, we have 61 projects worth 450 billion, constituting 17% of the share. Africa Group has 38 projects worth 287 billion, constituting 11%. For European Union and EIB, we have 20 projects worth 80 billion, constituting 3%. For the UN agencies, all of them are 26 projects, about 50 billion worth of those projects, and the share is 2%. Global Fund has a share of 1% with 8 projects amounting to about 32 billion. The USA has a share of 1% with 8 projects worth 31.5 billion. Arab and Middle East has a share of 1% for 11 projects worth 28.2 billion. The IFAD also has a share of 1% with 4 projects worth 22.7 billion. So total 256 and projects worth 2.6 trillion.